Msanii Nuh Mziwanda bado anaendelea kupitia wakati mgumu sana kwenye muziki wake. Bado anaendelea kupata shida, anaendelea kulalamika, bado anaendelea kama kuona gemu ya Tanzania yote wamemwachia peke yake, kwa sababu Nuh Mziwanda bado hajasimama, lakini wengine wanasema kwamba huenda akawa hayuko sawa kabisa kiafya. Hata ukimtazama msanii Nuh Mziwanda unamuona kabisa ni mtu ambaye amepungua sana. Wengi wanadhani kwamba labda anaumwa. Kupitia mitandao yake mbalimbali ya kijamii, Nuh Mziwanda aliwafahamisha mashabiki zake wanaomfuatilia kwenye gemu ya Bongo Flava Tanzania ya kwamba yuko tayari kuachia project yake mpya. Baada ya kuwafahamisha mashabiki zake kwamba yuko njiani kuachia project yake mpya, lakini leo amekuja na gumzo lingine jipya kabisa kwenye posti yake mpya. Yes, ameposti maneno ambayo yamemlenga moja kwa moja msanii Diamond Platnumz akimtaka wafanye kolabo. Yani kwamba ameandika hivi: mashabiki zangu, ngoma iko tayari, lakini tunahitaji sauti Diamond Platnumz ili tuweze kupenya zaidi. Yeah, yani kwamba msanii Nuh Mziwanda anahitaji baraka za Diamond Platnumz kwenye ngoma yake. Hiyo ikazua gumzo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Mashabiki wa Diamond Platnumz wakawa wamekuja juu. Kuna baadhi ambao wamependezwa na kitendo hiko cha Nuh Mziwanda kumuhitaji Diamond Platnumz kwenye ngoma yake, lakini kuna wengine ambao wamekuja na sura tofauti ya kumkosoa pamoja na kumkatisha tamaa. Moja kati ya watu walio comment tofauti kwenye posti hiyo ya Nuh Mziwanda akimtaka msanii Diamond Platnumz kumuingizia sauti kwenye moja ya wimbo wake ni Baba Levo. Baba Levo ni mtu wa karibu kabisa na Diamond Platnumz. Baba Levo yeye akaja na maoni yake ya kumwambia kwamba maombi aliyoyafanya si sahihi kwa sababu msanii Diamond Platnumz tayari ni mtu ambaye ana ofisi yake, mtu ambaye ana sehemu anayopatikana. Ingekuwa vizuri zaidi kwa msanii Nuh Mziwanda angeweza kufika moja kwa moja mpaka ofisini kwa Diamond Platnumz, alafu yeye apeleke hayo mawazo yake, si kutumia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, alafu aweze kumwomba Diamond Platnumz. Ni mtu ambaye anatumia pesa nyingi sana kuhakikisha analinda brand yake na kulitetea jina lake kwenye muziki. Wapo watu wamemkosoa sana Baba Levo kwa kitendo hicho cha kumchana Nuh Mziwanda na kumkatisha tamaa mawazo yake na lengo la yeye kufanya kazi na Diamond Platnumz. Lakini kuna wengine wamempongeza sana msanii Baba Levo kwa kitendo hicho cha kuchukua maamuzi ya kumchana moja kwa moja msanii Nuh Mziwanda, kitendo cha yeye kumwomba kolabo msanii Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram. Vipi upande wako? Nini maoni yako kwa alichokifanya Baba Levo kumkatisha tamaa na kumstopisha msanii Nuh Mziwanda asiweze kuomba tena kupitia Instagram yake ya yeye kufanya kazi na Diamond Platnumz? Je, alikuwa yuko sahihi au amekosea? Maana wengine wanaitafsiri kama ni roho mbaya. Tuandikie maoni yako kupitia Instagram, Facebook, YouTube pamoja na TikTok kwa jina la Uzuri-Tv.